Sita hapa mbele yangu, likiwa moja ni la michezo na haya mengine ni ya habari za kitaifa na kimataifa na habari nzito nzito kidogo. Tunaanza na gazeti la michezo kama kawaida yetu, ambapo gazeti tulilonalo hapa ni Champion na habari kuu hapa ni mchezaji Yanga aibiwa gari da huku akipambana Tunisia. Habari nyingine ni Yanga wanasema hatumbebi mtu na mgana mpya wa Simba noma sana. Tevez aituliza Madrid. Tukiingia katika ukurasa wa pili wa gazeti hili ni kwamba Abdi Banda anaripoti polisi kila siku. Coastal Union yazuia usajili wa beki Yanga. Beki Simba asema viongozi wamenichunia. Majambazi waiba gari. Hii ndio habari tuliona katika ukurasa wa kwanza. Hii ni huku akipambana Tunisia. Watu wanadaiwa kuwa ni majambazi wameiba gari la kipa wa Yanga Ali Mustafa Barthez aina ya Toyota Carina SI lenye namba ya usajili hiyo ambayo iko hapo ndani. Habari nyingine katika ukurasa huu wa tatu ni Hans Poppe anasema kama hatuwezi kazi sajilini kwa fedha zenu. TFF wanasema hawa Mbeya City wa wapi hawa? Waarabu wamvuruga tena Tambwe. Na Azam Simba SC za mgombania Mwinyi Kazimoto. Tunakwenda katika ukurasa wa mwisho ambapo habari kuu hapa ni kumhusu Fabregas. Anasema Mourinho ni bora kuliko Wenger. Dangote asisitiza kuinunua Arsenal. Ni bilionea wa Nigeria Aliko Dangote aliyeshindwa kuinunua klabu ya Arsenal mwaka 2010 ameibuka na kudai bado ana nia kubwa ya kuinunua timu hiyo. Na Tevez aituliza Madrid. Timu ya Juventus ya Italia imeitoa nishai Real Madrid ya Hispania kwa kuifunga mabao 2-1 katika nusu fainali ya ligi ya mabingwa Ulaya jana usiku kwenye uwanja wa Juventus. Habari nyingine zinazofuata katika uchambuzi wa magazeti ni kutoka kwenye gazeti la Nipashe ambapo habari kuu hapa ni Chadema yaanza mbio uchaguzi mkuu rasmi, yawataka wanachama kujitokeza kuchukua fomu na wagombea urais kuchujwa Ukawa. Mahakama ya mbeba Nkurunziza ni habari ambayo pia tumeweza kuijadili awali katika kipindi hiki. Madereva wasitisha mgomo na mkutano wa bajeti 2015-16 kuanza Jumanne. Tunakwenda katika ukurasa wa pili ambapo habari kuu hapa ni kuhusu huo mkutano wa bajeti, na kuna nukuu inayosema kwamba kila kitu kitakwenda sawa sawa hata kama muda utakuwa mdogo. Timu ya kushughulikia mikataba ya gesi yatajwa na wabunge wamtimua tena waziri Nyalandu. Polisi wanasema tunaendelea kumhoji mtuhumiwa wizi katika ATM. Tukiingia katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Nipashe ni kwamba wabunge wanasema viongozi watumie helikopta kupunguza foleni. Ni wabunge wameitaka serikali kushughulikia kwa haraka msongamano wa magari jijini Dar es Salaam, ikiwa ni pamoja na kutaka viongozi wakuu wa serikali kutumia helikopta katika ziara zao badala ya magari. Mgomo haukuathiri mtihani kidato cha sita, hiyo ni kauli ya NECTA. Kuna nukuu inayosema kwamba imefanyika kwa utulivu na amani katika mikoa yote. Mtuhumiwa ashangaa kuhusishwa na mauaji. Na habari kwa kifupi ni kwamba Kikwete Museveni wakutana Marekani. Kurugenzi ya wauguzi na wakunga yaanzishwa. Katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Nipashe ni kwamba Chadema yapuliza kipenga uchaguzi mkuu, ni habari kama tulivyoiona katika ukurasa wa kwanza. Na madereva wasitisha mgomo. Tunakwenda katika ukurasa wa mwisho ambapo habari kuu ni Yanga wanasema tutaifunga Azam FC kunogesha ubingwa. TFF yaombwa mapro 8 VPL.
Ni kwamba siku chache baada ya kung'olewa katika michuano ya kimataifa, uongozi wa Yanga umeliomba shirikisho la soka Tanzania TFF kuruhusu klabu za ligi kuu kusajili wachezaji wengi wa kigeni. Katika habari picha katika ukurasa huu ni kwamba habari inasema wataisoma, na wanaonekana kocha wa Barcelona Luis Enrique akiwaangalia wachezaji wake Ivan Rakitic, Pedro Rodriguez, Lionel Messi na Thomas Vermaelen wakati wa mazoezi kwenye uwanja wa Ciutat Esportiva Joan Gamper jijini jirani mwa mji wa Barcelona jana. Boateng anasema Messi, Suarez, Neymar ni kimbunga leo. Tunachana na gazeti la Nipashe na hapa tuna gazeti la Habari Leo ambapo mgomo wa mabasi wasitishwa, ni chereko za shamiri mabasi yakiondoka Ubungo, DC ajitwisha zigo la usuluhishi, madereva waridhia. Mchakato wa urais Chadema kuanza Julai 20, na habari picha ndio shangwe na vifijo vilivyokuwepo hapo uwanja wa Ubungo jana. 200 waliokolewa Boko Haram wakutwa wajawazito. UN na Kikwete ni katibu mkuu wa UN Ban Ki-moon amesema dunia ina imani kubwa na Rais Jakaya Kikwete. Ardhi ya vigogo na usajili wa kimataifa ni habari nyingine zilizoko katika gazeti hili la Habari Leo. Katika ukurasa wa pili, mgomo wa mabasi wasitishwa na 200 wakutwa wajawazito, mchakato wa urais Chadema. Na tunakwenda moja kwa moja hadi katika ukurasa wa tatu ambapo habari ni kama vile tulivyoziona hapo awali katika runinga, ni kwamba Ki-moon, dunia ina imani na Kikwete, na dhahabu ya Ipachunya milioni 720, yashauriwa mishahara watumishi wa umma kuongezewa, na mambo magumu budget maliasili, matatani kwa bahasha hewa Mei Mosi. Katika ukurasa wa 4, habari kuu hapa ni wizara waanzishia kurugenzi wa kunga, Mashanga afunda wanahabari, na Watanzania wengine 39 kurejeshwa kutoka Yemen, na mvua kukoma Mei mwishoni. Tunakwenda katika ukurasa wa 5 ambapo habari kuu hapa ni daa ya chemsha BRN darasa la 7, TPDC wapewa mafunzo kuendesha bomba la gesi, na UDA yaokoa adha ya usafiri. Upelelezi kesi ya Fuime wakamilika. Na katika habari picha, licha ya halmashauri ya jiji la Dar es Salaam kutoa agizo kwa wafugaji kudhibiti mifugo yao ili kuepuka uharibifu wa mazingira, bado baadhi ya wafugaji wamekuwa wakiachia mifugo ijitafutie malisho na kusababisha adha kwa watumiaji wa barabara, kama mbuzi hawa walivyokutwa katika barabara ya Uhuru eneo la Buguruni sehemu za Malapa. Mahakama yafuta hati ya kukamatwa mkurugenzi, na Rita watoa vyeti vya kuzaliwa 5,000.